Mpenzi wetu mtazamaji, pahali ambapo unatutazamia, karibu tena kwa kipindi chetu cha Mshauri Mwerevu, ukiwa nami Winfred, tukiwa naye mtaalamu J Mburu wa Mukeu Herbal Clinic, pale ambapo tunazungumza mambo ya afya, magonjwa tofauti na vile ambavyo mtazamaji ukiwa pale utaweza kusaidika. Mtazamaji, mtaalamu J Mburu, wacha nikukaribishe.
Yes, asanti.
Habari ya masiku.
Salama.
Walisema tugote na to keep distance, si ndio?
Ni kweli. Na ndio maana na sie tumefanya hivyo.
Umekuwa salama mtazamaji?
Mimi niko salama.
Nakuambia mimi nakuonanga kila wakati, najua mtazamaji, unajua nasemanga hivi mara mingi, nakuonanga, najua mambo yataenda shwari, kwa sababu tuna watu pale tunasaidia wengi.
Ni kweli. Ndiyo.
Kuna ndoa mtaalamu unasimamisha pale nyumbani.
Ndio.
Unajua tukizungumza mambo ya infertility, mambo ya low libido, mambo ya premature ejaculation, ndoa zinapitia haya mambo, na unapata kwamba ukiwasaidia pale Mukeu Herbal Clinic wanapata kusaidika.
Ndio. Mungu mbele.
Mungu mbele.
Ndio.
Na kwa hiyo jambo ya Mungu mbele, salimia watazamaji wetu na pia tuweke mbele ya Mwenyezi Mungu kwa maombi mtaalamu.
Ehe. Ehe. Ndio. Asanti sana Winnie. Nimeshukuru pia wewe kukuona wiki ingine. Najua mtu kuruka siku nyingine na wiki ingine, hiyo ni baraka za Mungu.
Ni baraka.
Kwa hivyo Mungu atukuzwe juu ya kukuona tena.
Ni kweli.
Mtazamaji wangu mahali popote ulipo, hamjambo. Wewe umeokoka, Bwana asifiwe. Wewe haujaokoka, nipe mkono tugotane gota, gotea wadhi. Waislamu wote mahali popote mlipo, assalamu alaikum. Marastas wote nyinyi ambaye mnaniangalia, sister and brothers, ja watoto wote saseni. Na mimi niko salama, naitwa Mtaalamu J Mburu kutoka Mukeu Herbal Clinic. Na mshukuru Mungu kwa kunipa pumzi siku ya leo, na ninajua pia na wewe Mungu amekulinda. Ningependa tuanzie hii kipindi yetu na maombi. Hebu na tuombe kabla hatujaongea sana. Mungu Baba, nasema ni asanti kwa vile umenipa pumzi siku zingine pamoja na Winnie na wale ambaye wananitazama kwa TV. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Mungu, tunasema ni asanti kwa sababu ya pumzi yako, tunasema ni asanti kwa sababu ya siku ya leo. Mungu, tunaomba tukinenea watu wako, utupe mwanzo mwema katikati na hata mwisho. Tuma Roho wako Mtakatifu aweze kutuongoza, na ni katika jina lako takatifu naomba na hata kuamini. Amen.
Amen, amen. Asante sana mtaalamu.
Yes.
Tunajua mambo yakianza na Mungu na yamalize na Mungu yatakuwa shwari.
Ni kweli.
Mtazamaji wetu unaweza ungana nasi, uzungumze nasi pale Mukeu TV kwa Facebook page yetu au Mukeu Television. Pia unaweza piga simu ujadiliane naye daktari ambaye tuko naye pale nyuma ya studio kwa 0721 640 369.
Na ndiye hii iko hapa kwa runinga.
Na ndio hiyo iko hapo kwa hapo. Na bila kupoteza wakati, mtaalamu, tutazungumza jambo ambalo mi hulisikia, lakini nikisema ni kusikia, nitasema naisikianga na umri fulani. Sasa nataka uniambie kama venye nasikianga kuhusu arthritis.
Jambo lipi hiyo? Aha. Ehe.
Leo nataka tuzungumzie arthritis. Mimi nikisikia na sitaki kusema na nguvu pale mbele ya kamera, naisikianga na umri fulani. Kuna umri fulani inataja hii shida sana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hebu mtaalamu tueleze arthritis.
Ehe.
Kwanza tuanze, arthritis ni nini?
Asante sana Winnie. Kwanza hiyo ni jambo mzuri sana ambaye umeonelea leo tuongelelee, lakini huwa unanisika tu mara moja sababu huku niambia tunaongelea hiyo, lakini uzuri ni kwamba tumeitisa Roho wa Mungu awe kiongozi wetu.
Ha. Ni kweli. Mbele.
Naona tukiongelea hii shida ya arthritis, kwanza arthritis ni jina la kimombo, na arthritis wakati tunaongelea arthritis ni ile kuumwa na majoints ama mifupa. Wakati unaumwa na joints zako, hiyo ndio ile shida ambaye unataka tuongelelee leo ya arthritis.
Ni kweli.
Na hii shida huwa inasababishwa na nerves. Nafsi zako zikikuletea shida, hapa ndipo kama nafsi zako hazifanyi kazi vile inastahili, hapa ndipo tunaanza kusema mtu ako na hii shida ya Mifupa, kuumwa na jointi, kuumwa na viungo. Hapa ndipo watu wengi wanaanza kulalamika. Ndio.
Na kama nilivyosema, nasikianga sana na nitauliza hili swali mtaalamu, arthritis ama kuumwa na joints ina umri?
Ehe.
Unajua nilisema pale nasikianga na nyanya yangu pale
Ehe. Mm. Ehe.
ina umri shida?
Asante sana. Hii shida kwa hapo mbeleni ilikuwaga na umri. Maana mbeleni tulikuwa tunasema hii ni shida ya matajiri na ni shida ambaye ya wale watu ambaye wako na miaka kadhaa, aidha ni miaka kuanzia 70 kuendelea juu. Lakini siku hizi kulingana na zile chakula ambaye tunatumia, sababu ile Kenya tuko ama ile maisha ambaye tuko ni ya kemikali. Sasa unakuta zile kemikali, maana siku hizi nikisema ni Kenya ya kemikali ama nchi ya kemikali, unajua kila kitu siku hizi ukikula lazima ina kemikali. Si unaona? Si kama vile mbeleni na hapo tulikuwa tunasema ni ya miaka fulani, maana mbele hiyo hakukuwa na kemikali nyingi kama siku hizi. Sasa unakuta mtu mdogo kama wewe ama mimi ama mwingine ambaye hajafikisha miaka ya baba yangu bado anaumwa na zile jointi. Ndiyo maana nimekwambia siku hizi si ya aina umri, ni ya watu wote.
Haina umri. Najua kuna mtazamaji pale alikuwa anafikiria kama mimi, anajua arthritis ikitajwa tu ni ya watu, hatutasema ni watu wazee.
Ndio.
Mtazamaji pia ukiwa pale nyumbani, awamu ya pili pale ambapo tutaenda break, tutakuwa tukiweza kupatia watu nafasi ya kupigia mtaalamu wetu simu, lakini ndio uweze kuzungumza na kuuliza swali. Kwa hivyo mtazamaji, shirikiana nasi na usibanduke hata kidogo ule wakati. Mtaalamu, tuendelee kwa mazungumzo yetu. Umesema ni kuumwa na joints.
Ndio.
Mtu akiumwa kwa wakati mrefu, kuna ni kipi kitaleta shida pale mbeleni? Unajua kuna watu wanaumwa leo, anasema labda ni leo tu. Tena inarudi kesho, anasema labda ni hii wiki kuna baridi, ama ile wiki ingine ilikuwa na baridi, sasa baridi ndio inatoka.
Ndio. Ndio.
Unasikianga watu wakisema inatoka, sijui inatokanga ikienda wapi.
Ni kweli.
Mtaalamu, mtu akiumwa sana, ni madhara gani yatakuja pale?
Pale nyumaye. Kwanza swali mzuri sana Winnie. Na kabla niseme mtu akiumwa sana ni madhara gani ambayo inamfuata, ni vizuri hapa kabla utoke hapo kwa baridi. Wale watu ambaye wanakuanga upande ule ambaye kuna baridi sana. Maana hapa Kenya kuna sehemu zingine ziko na baridi sana. Haswa kama wale watu ambaye wako upande wa Limuru, watu wa Nyandarua, yani mahali kuna baridi, ama wale watu ambaye wanafanya kazi mahali kuna baridi, maana kuna wengine wanafanya kazi mahali kuna baridi sana kama maji. Unajua kuna wengine wanagusagusa maji kila dakika.
Ni kweli.
Unakuta ya kwamba wale watu wanaumwa sana na ile jointi. Na wakati anaumwa sana na jointi inamsumbua sana kiwango fulani. Na mtu akiumwa sana ama ukiwa na hii shida kwa muda mrefu, unajikuta hata wengine wanakuwa viwete. Unakuta mwingine anaenda na mkokojo, mwingine anaenda akisukumwa na ile gari ya wheelchair, wengine na yani unakuta mtu hata mwingine mpaka vidole ilikuwa straight kama sangu ama kama sako, lakini zingine unakuta zimeanza kuenda kombo, sababu ile ugonjwa imeanza kukomaa, imekaa sana ndani ya mwili. Unaona sasa, unakuta ikikaa sana ndani ya mwili, wengine wanakuwa viwete. Mwingine alikuwa anajifanyia kazi yake, siku hizi hajifanyii. Mwingine amekuwa sasa mtu wa kuomba, na alikuwa mtu ambaye anajifanyia kazi yake. Unaona, sababu imekomaa.
Imekomaa. Umetumia jina mzuri sana, kukomaa. Na kabla tuendelee na majadiliano yetu na turudi hapo kwa kukomaa, mtaalamu, nataka tumeze maji kidogo, lakini kwa yule ambaye anaenda jikoni kuchukua chakula akuje zidi kukula tukiendelea na mazungumzo, hebu mwambie atakupata vipi mtaalamu?
Ndio. Ndio. Asante sana. Na hatujamaliza.
Hatujamaliza.
Tunameza tu glasi ya maji, baadaye turudi na wewe uingie jikoni, ama uambie mwenye kukuletea kitu akuletee hapo jikoni, hapo mezani, ili tuendelee pamoja, au sio? Kwenye tunapatikana Tunapatikana sehemu nyingi nyingi na sitaweza kuitaja sote. Kwanza nitatangulia upande wa Mombasa. Mombasa tunapatikananga pale kunaitwa Chui Hotel, na tunakuaga siku ya Jumatano na Jumamosi, na tunakuwa pale karibu na Pembe za Ndovu. Na ukija siku ya Jumatano kama kesho, utanipata mie mwenyewe, mimi Mtaalamu J Mburu, ni mimi nitakuweko, na nitakuwa ile nyumba inaitwa Chui na iko pale karibu na garden pale Pembe za Ndovu. Na wale watu wengine ambaye wako upande wa Nairobi, Nairobi tunafungua kila siku na tuko pale kunaitwa Generation Plaza, orofa ya 3, mlango nambari 12, karibu pale karibu na gari za Murang'a. Ukija kila siku tuko. Na upande wa Kawangware, mahali ofisi yetu kubwa ama headquarter yetu iko, tuko barabara ya Naifosa Road, nyumba inaitwa Precious Plaza, mlango nambari 7. Ukikuja pale Precious Plaza mlango nambari 7, hata siku ya Jumapili utatupata, maana Jumapili hii ni mimi nitakuweko pale Kawangware. Lakini wale watu wengine ambaye wako kama upande wa Kilifi, Kilifi tunatembea siku ya Alhamisi ama Thursday, na tunakuwa pale kunaitwa Hotel Titanic opposite ile hoteli na ile National Bank. Naye watu wa kule Malindi ni Ijumaa ama Friday, na tunakuwa Luxury Hotel karibu na Cooperative Bank ama opposite Cooperative Bank, na bado ni mimi nitakuwa huko kote nataja. Na kwa sababu sitaweza kutaja kote sasa hii, wacha tumeze kikombe ya maji, lakini nambari ya simu ili tu nipigie nikienda break ni hii, iko hapa kwa runinga yako, ni 0721 64 03 69, 0721 64 03 69. Usibanduke hapo, tunarudi.
Tunameza tu maji kidogo mtazamaji, turudi.